Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Digna Nyaki, katibu wa Chama cha Walimu mkoa wa Singida. Kwa ujumla sisi mkoa wa Singida tumepokea zoezi hili la kliniki ya Samia kwa nguvu zote na tumefurahi. Kama mnavyoona walimu walikuwa wengi wa kutosha, na sisi hata hivyo matarajio yetu tulikuwa tunafikiri walimu watafika labda 600, kwamba kila wilaya ingekuwa na walimu 100, lakini tumefika mpaka 1200. Kwa kweli walimu kweli wana changamoto. Kwa kweli kliniki hii inaenda kutibu zile changamoto za walimu. Unajua, kwa mfano mwandishi, swala la arrears ya mwalimu, alikuwa anakwenda halmashauri inafanyiwa kazi na baki pending, alafu analipwa in peace. Kwa hiyo kulikuwa tuna walimu wengi ambao walikuwa wanadai fedha zao za mapunjo. Kwa hiyo kliniki hii itaenda kuwapa kwanza hiyo faraja. Lakini la pili ambalo tunaenda kuliona ni kwamba kliniki hii ambayo tumeenda kuifanya sisi inaenda kugusa mioyo ya walimu, kwa sababu walimu wale ambao walikuwa wanadai madai yasiyo ya mishahara, kwa mfano likizo, sawa, fedha za uhamisho, matibabu, wastaafu, walimu wamestaafu lakini wakawa hawajalipwa fedha za kufunga mizigo, yote imeorodheshwa pale na wataenda kulipwa. Kwa hiyo itaenda kutibu changamoto nyingi sana za walimu. Kwa kweli sisi kama chama tumeiona hii changamoto, na kidogo tu niwaambie walimu ni changamoto ya kibajeti. Sisi kama chama kupitia baraza la CWT Taifa, jambo hili sasa inabidi kaingizwe kwenye mpango ili kila mwaka tu tunaratibu. Sio tunaratibu katika level ya mkoa, lakini pia katika level ya nini? Ya wilaya. Na hata kama mlimsikiza mkuu wa mkoa vizuri leo, amesema hasa hii laboratory hii baki sasa tuifanye katika kimkoa. Imefanyika kitaifa, lakini lazima tuifanye saizi katika level ya nini? Katika level ya mkoa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba jambo hili liangaliwe pande zote mbili, upande wa serikali na upande wa CWT, ili kule mbele walimu waweze kufikiwa kwa haraka, lakini pia tukitengeneza bajeti vizuri tutaweza tukafanya zoezi hili angalau siku mbili au siku tatu. Yaani baada ya leo tunahudumia walimu 1000 na hapa kwa siku moja. Tunapata siku ya kwanza tunawasikiliza, siku ya pili, siku ya tatu wanaondoka. Kwa hiyo unakuta tukifanya hivyo tutakuwa tumefikia walimu wengi sana. Hata kumi tuna wanachama takriban 7,032. Yaani 1000. Hawa tuliowaita ni wale ambao wana changamoto. Wale ambao wana changamoto hizo ambazo tumesema, changamoto mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala hayo yao ya kiutumishi na yale masuala ya kimaslahi. Tuna walimu wengine ambao kutokana na serikali ya Samia, na kama unavyoona imekuwa ikipambania mambo mbalimbali, ikiwa madaraja, wale ambao walikuwa hawajapanda kwa muda mrefu wamepanda. Kwa hiyo ndio maana naona hata hii namba ninayozungumza ni kama asilimia ngapi tu ya idadi nzima ya walimu ambao nilio wanachama wangu hapa mkoa wa Singida. Serikali ya Samia imetibu baadhi ya changamoto hizo, na na imani tunapokwenda mbele kwa utaratibu huu, kama changamoto zinaendelea kufanyiwa kazi kama ambavyo serikali inaendelea kufanyia, itaendelea kupungua. Lakini kwa kuanzia hapa, ninyi wenyewe ni mashahidi, mmeona jinsi ambavyo walimu ni wengi na mpaka sasa hivi wamejaa ukumbini, waendelea kushughulikiwa na maafisa wetu kutoka ofisi za utumishi, utawala bora, lakini ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, tuko wako hapa na TSC wakishirikiana na sisi wadau wao wakubwa kabisa ambao ni Chama cha Walimu Tanzania. Kweli mimi nawaambia walimu mikoa mingine sasa hivi wakitoka hapa wanaenda mkoa wa Tabora. Bahati nzuri mimi kabla kuja mkoa wa Singida nilikuwa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo Tabora yangu naiambia Tabora, Tabora hodi Tabora. Walimu mna changamoto. Changamoto za Singida hazitofautiani na changamoto za Tabora. Walimu wajitokeze, maafisa wako polite kuanzia ngazi ya mkoa, wanawasikiliza walimu, na tuna imani kwa usikivu huu waliokuja nao kupitia kliniki ya Samia Teachers Mobile Clinic itaenda kutibu changamoto. Na wakaribisha sana walimu wa Tabora waweze kuendelea kupata, lakini na mikoa mingine ambayo itafikiwa kama Shinyanga kwenye ukanda huu, mkoa wa Mwanza, wataenda Geita na Simiyu. Wote walimu wakae standby kwa ajili ya kupata huduma hii ya Samia Teachers Mobile Clinic.